Daktari William Ruto yuko kwenye njia panda. Rais William Samoei Arap Kipchirchir yuko kwenye njia panda. Marafiki zake waliomsaidia kumweka kwenye kiti wote wanamuruka moja kwa moja. Wazungu waliomsaidia William Ruto kukaa katika kwenye kiti ya urais wote wanamkimbia, wote wanamwekea marufuku, wote wameanza kumwekea vikwazo. Vikwazo ya kwanza ya kwamba William Ruto, rafiki yake mkubwa Joe Biden, rais wa Marekani, harudi kwenye debe tena. Ameona ya kwamba maji imezidi unga, hakaroga akaanza kukoroga uji. Joe Biden ameacha kusimama. Kisha na maana Marekani imekuwa moto kama Kenya, ya kwamba Donald Trump imekuja na njia tofauti kumfyeka marafiki ya Rais William Ruto kule Amerikani. Masuala nambari ya pili, wazungu ambayo wamemsaidia William Ruto sana kumuuza sera yake kule barani Europa wamemwekea vikwazo. Ni nani atasaidia Rais William Ruto? Ni nani atasaidia Daktari William Ruto? Ni nani atasaidia mtoto ya maskini? Ni nani atasaidia mtoto aliyeuza kuku akabatika kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya? Ni nani atasaidia Hasla? Hasla amekwama, Hasla anajuta, Hasla anashangaa na wazungu wenzake. Hey, ndugu yangu, nilitangulia kusema ya kwamba usiwahi fanya ushirikiano na Amerika. Uhuru Kenyatta ametawala miaka 10 bila kuhusika na masuala ya Marekani, kwa sababu alijua ya kwamba Amerika ni wasaliti, Amerika watakuweka kwenye moto. Ndugu yangu, kuna nchi moja ambayo imekuja kama tari, nchi ya Russia. Ukienda against Russia, jitadhari ya kwamba watakufyeka, ya kwamba Russia wameshikana na nchi kama South Korea, Japan. Russia wameshikana na China. Russia hii moja imefanya South Korea wanakubaliana na Japan kwa sababu wanaambia kwamba mwache vita ili tujijenge sisi kama nchi ambayo wameduniswa na Marekani. Ruto yuko wapi? China walianza kukuwa wafanyabiashara wakubwa hapa Kenya, wakaleta pikipiki, wakaleta simu, wakaanza kufanya biashara ya ujenzi wa barabara na manyumba. Lakini Ruto ni nani? Kwa sababu walisaidiwa na serikali ya Donald Trump, Ruto akafurusha Chinese Kenya. Sasa hii hakuna ujenzi ya barabara ambayo inajengwa na China, hakuna ujenzi yote ya barabara hapa Kenya. Kwa sababu gani? Pesa hazipo. Wakamwambia Ruto, tulipe pesa zetu kama China tuondokee. Ruto yuko mashakani. Ruto hako kwenye njia panda. Swali nyeti ni swali hawa wazungu kuanzia Amerika, twende German, twende England, twende France na nchi zingine, wote wamepiga marufuku ndege ya Kenya kusafiri nchi yao. Kisha na maana wanadai ndege letu ya KQ haiko sawa kubeba abiria ama haipo sawa kutua kwenye hangatua zao. Ndugu yangu, si sababu ya ndege ni mbaya ama ni mbovu. Ukweli lipo, hawa wazungu wameona ya kwamba wananchi wa Kenya wamejanjaruka. Unajua, mzungu anapojua wananchi wamejanjaruka, wanaanza kuondoka moja kwa moja pole pole na kuleta sababu mbalimbali ili wakuue ama wakupige chini kwa masuala ya biashara. Kumbuka hao wazungu ya kwamba wanaanza kuona ya kwamba wananchi ya Kenya wamejua haki zao. Kwa sababu wamejua haki zao, sisi hatutapata faida. Wakati mzungu anajua mwananchi ya kawaida amejua haki yake, huwa mzungu anaanza kujiondoa katika kwenye hiyo nchi polepole, kwa sababu hakuna zile vitu ambao watakuja kupora, kwa sababu wakianza kupora wananchi wataanza kupiga kelele ya kwamba mnatuiba. So wazungu wameona ya kwamba wananchi wa Kenya wamefunguka macho, hawatadanganywa tena. Ruto anakulwa na marafiki zake ambao ni wazungu. Ndugu yangu, Mheshimiwa Rais William Ruto amesafiri mara mingi, Tangu achaguliwe kushinda Uhuru Kenyatta kwa mwaka moja ama kwa mwaka mbili. Ruto amesafiri mara 74 kule uzunguni. Ujiulize maswali, ni nini Ruto alikuwa anatafuta? Rais alikuwa anadai ya kwamba alikuwa anatafuta wafadhili, wawekezaji hapa Kenya na kule nje, na alikuwa anatafuta nafasi ya kazi kule Ujerumani, Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Marekani. Ndugu yangu, hakuna nchi hawa wazungu wamesaidia. Kongo kuna vita na kuna madini zote, na Amerika, France wanachangia vita ya Kongo ili wazidi kuiba madini. Kenya tuko na mafuta kule Turkana Tullow, lakini mafuta haya ilipewa kampuni ya Amerikani. Ujiulize swali, kwa nini? Unajua England ni rafiki mkubwa ya Marekani. Sasa wameanza kuona ya kwamba wananchi wa taifa la Kenya wamejanjaruka. Sasa wameanza kuondoka moja kwa moja, mwingine baada ya mwingine, vikwazo baada ya vikwazo. Ruto hatajua ya kwamba wazungu ni wasaliti. Wazungu hawa walisaliti wazungu wenzao. Angalia vita ya kati ya Ukraine na Russia. Wazungu walikuwa wanataka kusaliti Russia kwa sababu Russia ni tajiri, ilikuwa inapigana na Amerika kwa utajiri na nchi ya England ama UK. Lakini Russia alijipanga na South Korea, Russia alijipanga na Wahindi, Russia alijipanga na South Africa. Kuna kitu ambayo inajulikana kama BRICS. BRICS ni muungano ya kifedha ama muungano ya kufanya biashara. Wamefungua benki zao ambayo inajulikana kama BRICS. Wanakopana wao kwa wao na kuingia barani Afrika. BRICS hii, nchi kama Burkina Faso ni kama wanavutwa waingie ndani. Kuna China, Japan, South Korea, Russia and India. Then unaleta nchi moja moja kama ambayo inatoka bara Asia. Ujiulize maswali, nchi kama Iraq wanataka kuingia ndani. Hapo ndio kuna pigo ambao Amerika wana wazungu wao wanaona ya kwamba wanapoteza. Russia ni mtu anauza pure gas yenye inawekwa kwa pipe inaenda moja kwa moja hadi German. Amerika akijaribu kuwekea Ujerumani vikwazo ili wasinunue gas ya Russia. German wakapima Amerika wakaona ya kwamba tutapoteza. Wakasema hapana, sisi tunafanya biashara na Russia. Amerika akajaribu kuweka vikwazo aina mbalimbali ili wajaribu kukataza ama kuweka uchumi ya Russia chini. Russia akaweka vikwazo na akajaribu kutafuta wawekezaji. Russia sasa hivi wameshika South Africa na mkono. Russia imeanza kuingia Afrika polepole. Kenya yuko matatani. Ruto na serikali lake. Hii hata financial budget ambao wanaenda kusoma tena mpya, Ruto atatafuta pesa na torch, lakini hatawaipata. Lazima hukubaliana na wale wa kusaidia taifa lako. Ruto angesikiza marais wa Afrika, angesaidiwa na watu kama Museveni, wangesaidiwa na kina Paul Kagame, wangesaidia na watu ambao wametangulia kama kina Uhuru Kenyatta ambao wanajua Kenya ni nini. Lakini wa marafiki ya rais wameanza kumuruka. Hakuna tena ndege ya Kenya kutua kule uzunguni. Ujiulize maswali. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa. Waliofanya wajanja wamerambwa kitako. Asanteni sana. Nipe support, subscribe, like video. Mjanja amepatikana ambaye ni William Samoei Arap Ruto.